Mtazamaji wa Mwananchi Digital, ikiwa ni siku chache zimepita tangu mamlaka ya maji safi na maji taka ya Dar es Salaam DAWASA kutangaza kuwepo kwa mgao wa maji kutokana na kile kilichobainishwa kuwa ni kupungua kwa uzalishaji wa maji katika mto wa Ruvu Juu. Leo tupo katika maeneo ya Kimara Temboni, tumekuja kuangalia sasa ni kwa namna gani watu wanatafuta mbadala wa kupata huduma ya maji, kwa sababu mabomba walionayo nyumbani maji hayatoki. Kuna baadhi ya watu wanasema wana wiki mbili. Kwa hiyo mbadala ni nini? Ni kununua maji kutoka kwa watu ambao wanaouza kama hawa waliokuwa na maboza ambayo wanaweka kwenye gari na kupeleka katika sehemu tofauti. Katika eneo hili kuna kisima ambacho wanajaza maji, na hapa niko na mmoja wa wauzaji wa maji haya, atatuambia hali ilivyo akilinganisha na zamani. Habari?
Nzuri, kwema.
Kwema, unaitwa nani?
Naitwa Silaji.
Silaji nani?
Silaji Tubeli.
Una muda gani tangu unafanya kazi hii?
Muda mrefu kidogo.
Kama miaka mingapi?
Mmoja hivi.
Okay. Unaweza ukazungumzia hali ya biashara kwa sasa ukilinganisha na zamani?
Utofauti ni mkubwa. Sasa hivi maji ya tabu. Maji ya mgao, kwa hiyo ndio hivyo, biashara ni ngumu.
Biashara ni ngumu au kwako imechangamka?
Ni ngumu kwa sababu maji hayapatikani kwa wakati.
Hayapatikani kwa wakati ukiwa unamaanisha nini?
Ni ya mgao, yanatoka kidogo kidogo. Kwa hiyo unakuta foleni ni kubwa, unakaa mpaka masaa matatu manne.
Unasubiri maji. Okay. Na oda unazopata kwa siku zikoje?
Za kawaida tu. Sio nyingi kivile, za wastani tu, lakini sasa kutegemea na maji ya shida unachelewa kuwahudumia wateja kwa wakati.
Ukilinganisha na zamani na sasa, oda zipoje?
Utofauti upo sasa hivi kidogo, kwa sababu maji yamekatika kila sehemu, unakuta uhitaji wa maji ni mkubwa kuliko zamani. Ndio hiyo tu.
Kuna wakati mnashindwa kuwahudumia wateja kwamba mnakuwa na oda nyingi alafu maji hamyapati?
Inatokeaga, lakini sio siku zote, siku moja moja sana.
Okay. Boza kama hili ni lita ngapi na unauzaje?
Hii lita 1000.
Shilingi ngapi?
10,000 tu.
10,000. Na kwa mfano sasa mtu akitaka kupata maji kwako inakuwaje?
Anachukua namba ya simu, tunawasiliana, nampelekea.
Kwa siku mnaweza mkapeleka trip ngapi?
Kwa kipindi hiki tatu, kwa sababu maji ya shida, tip tatu umeenda sana 4.
Zamani?
Zamani ulikuwa unaenda hata tip 5 6, lakini sasa hivi 4 au 3.
Baada ya kuzungumza na Zuberi, na sasa tupo na mwingine hapa atakwenda kujitambulisha. Habari?
Salama, habari za kwako?
Salama. Unaitwa nani?
Naitwa Fahmi Hamisi, naishi Mbezi huku.
Okay. Unaweza ukatuambia hali ya biashara kwa sasa ipoje?
Biashara ni nzuri, ni nzuri kwa kweli, lakini pia tunasaidia sababu imagine kama ingekuwa sehemu ambazo hazina maji, bomba yani imekatika, kwamba isingekuwa huduma hii gari, nafikiri sijui angeishi kwa shida sana. Lakini tunasaidia kwa kiasi chake, kwa sababu sehemu maji hamna, tunapakia hapa tunapeleka kule, maisha yanaenda. Ingekuwa sio magari watu wangepata shida zaidi, lakini tunasaidia kuwafikishia huduma.
Okay. Ukilinganisha hali ya biashara kwa sasa ambayo umesema nzuri na zamani ipoje?
Kwa sasa ni nzuri kwa sababu watu hawana maji. Sawa. Kila kipindi ambacho maji yamesambaa tuna kidogo biashara ni mbaya. Yaani japokuwa tunafaidika kwa chochote, lakini pia tunawafikishia huduma. Maana kuna sehemu nyingine maji hamna kabisa, hamna bomba. Je, niambie wataishije kama sio magari haya? Kwa hiyo tunawasaidia kwa kiasi chake. Lakini hii ni changamoto ya muda, sio kwamba ni uzembe wa serikali, hapana. Ni Ruvu maji ni machache. Kwa hiyo sio kwamba ni uzembe wa serikali, inafahamika ni maji tu ni machache. Watu wasije wakafikiria kwamba maji yamekatwa kule ili sisi tufanye biashara, hapana, haiko hivyo. Ni changamoto ya Ruvu, sio changamoto ya nini ya DAWASCO. Sio ya.
Kwa sasa mnaweza mkapata oda ngapi?
Inategemea, foleni ndio inatukwamisha, maana magari mengi bombani, sawa. So ukaenda tip 6 8 kwa siku.
Okay. Kwa magari yamekuwa mengi.
Kama magari yamekuwa mengi, hata wale ambao walikuwa wafanyi biashara ya maji ibidi wapakie. Ingawa tumesajiliwa, lazima uwe una usajili. Lakini kwa kipindi hiki wengine wanatafuta usajili ili wafanyeje, wafikishe huduma.
Mtazamaji, baada ya kutoka Kimara Temboni, sasa tuko eneo la Mbezi Luis, sehemu ambako pia kuna kisima cha DAWASA na watu wenye magari wanakuja kujaza maji katika eneo hili. Na hapa niko na baadhi ya watu ambao wanafanya shughuli hizi, tutakwenda kuzungumza nao mawili matatu kuhusiana na biashara kwa ujumla. Habari?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Bwana Nasoro Mahamudu.
Okay. Habari?
Safi zaidi.
Salama, unaitwa nani?
Naitwa Bwana Muhammad Sulemani.
Nyie ndugu?
Ah, sio ndugu.
Okay.
Nakutana tu sehemu za kazi.
Sawa. Ni kwa muda gani umekuwa ukifanya kazi?
Mimi zaidi ya miaka 7 na.
Oh. Na mchumba amepatikana huko?
Mchumba. Ah, mchumba siwezi kumpata kwenye maji. Mchumba nampata kwenye mihangaiko yangu mingine tofauti na hapa.
Okay. Haya. Na wewe umekuwa ukifanya kazi kwa muda gani?
Na miaka kama 11. Ndio, ndio.
Una mke?
Ndio, na mke na watoto.
Umewasomesha kupitia kazi hii?
Ndio, ndio.
Okay. Unaweza ukatuambia hali ya biashara ipoje sasa kwa saizi ukilinganisha na zamani?
Hali ya biashara kulingana na huduma iliposambaa sana, hali ya biashara ya maji ikawa imepungua. Ikawa haiko kama vile zamani, kwa sababu wananchi wengi walikuwa hawana huduma tofauti na sasa hivi. Sasa hivi maeneo mengi tulikuwa tunasambaza maji yote DAWASCO wamepita. Kwa hiyo tunasambaza nje zaidi ya mji tofauti na maeneo haya ya karibu. Labda ikitokea wakati mwingine dharura, labda kuna itilafu kwenye shirika, labda mitambo yao au maji hakuna, ndio huwa kidogo biashara inakuwa tena inaongezeka. Ndio tuna supply mpaka hata sehemu ambazo DAWASCO wameshapitisha huduma zao.
Na katika kipindi hiki cha mgao sasa, nyie imewagusa?
Sisi pia imetugusa kwa sababu hali ya maji hata kwenye vituo hivi tunavyopakia haiko ile kama ilivyo kuwa endapo maji yakiwa ni mengi. Kwa hiyo tunakaa foleni kubwa kama unavyoona magari ni mengi na tunashindwa kuwahudumia watu wengi ambao wana mahitaji makubwa ya maji. Ukija hapo unaweza kukaa ndani ya masaa 3 ndio ukapakia foleni yako. Kutokana na hali ya maji haina pressure kama ilivyokuwa siku zingine ambapo hali ya maji inakuwa vizuri.
Okay. Kulingana na maelezo yake kwamba kunakuwa na foleni wakati mwingine mnakaa hadi masaa 3, umeshawahi kupoteza baadhi ya oda kutokana na kumchelewesha mtu maji?
Tunapoteza mpaka sasa hivi hapa tuna wengine tunapoteza kwa sababu tuna oda hapa, kama mimi na oda chini ya 10, lakini napoteza kwa sababu maji ni shida na foleni ni kubwa. Na uhitaji wa maji unakuwa mwingi. Kwa hiyo maji yamepungua kasi, kwa hiyo watu tunashindwa kuwapelekea maji kwa wakati.
Zamani mlikuwa mnajaza baada ya muda gani mkifika hapa?
Yaani baada ya nusu saa, dakika 15 tunakuwa tushajaza.
Maboza yako yana ujazo gani na unauzaje?
Mimi ujazo wangu ni unit 3.
Okay. Na unauzaje?
Uuzaji ni maelewano kulingana na umbali.
Kulingana na nini? Na wewe maboza yako ni ya lita ngapi?
Kuna hapa tuna maboza ya ujazo wa lita 11,000, kuna mengine ya ujazo ya lita 10,000 na mengine ujazo wa lita 3,000.
Unauzaje?
Tunauza kulingana na umbali wa maeneo. Ukiwa umeenda maeneo ya karibu, huwa kwa sisi tunauza lita 1,000 wastani wa shilingi 12,000, 10,000, na tukizidi kwenda mbali zaidi tunauza wastani wa shilingi 15,000, na tutakapoenda mbali zaidi zaidi tunafika mpaka 20,000. Kulingana na umbali tunaoenda kutoka mahali tunapotoa maji mpaka unapoenda kumfikishia yule mteja.
Okay.
Ndio, ndio.
Na mpaka saizi kufanye kwa leo sasa umeshapeleka oda ngapi?
Kwa leo toka asubuhi nimefanikiwa kuwahudumia watu wawili tu.
Lakini oda ulizonazo
Nina watu kama 15 hivi, wote wana mahitaji ya maji.
sasa ukishindwa kuzitekeleza kwa leo, kesho unaweza kuendelea kuwahudumia
Kesho naendelea kuwahudumia, lakini ndo naenda nao kwa foleni. Kapata huyu hadi foleni yake mtu itakapomfikia, mwingine unakuta anakaa siku mbili. Lakini hali ya maji ikiwa vizuri, naweza kuwahudumia wateja hata 10 kwa siku.
kwa siku?
Lakini hali ya maji ikiwa hivi kama wanavyosema kuna dharura, maji yamepungua, kwa hata kwenye vituo vyetu yanakuwa yanatoka kidogo, tunakuwa tunashindwa kuwahudumia kwa wakati. Unaweza ukafanya siku nzima kama leo kuanzia saa 11 asubuhi nilioamka mpaka jioni, naweza nikahudumia watu 4 au 5.
Okay.
Ndio, ndio.
Sawa. Mtazamaji, hiyo ndio hali halisi ambayo Wauzaji wa maji wanakutana nayo licha ya kuwa na oda nyingi, lakini wakati mwingine wanashindwa kuwafikia wateja kwa wakati kutokana na foleni iliyopo. Jina langu ni Aurea Simtoe, endelea kuwa nasi.